And now to Next on the Block, I introduce to us a great poet who is a powerful stage performer, a psychology student from KU who lives for the words. He has run projects like an event called Read My Lips, and now part of the authors to the current trending book in Kenya, Rafinki. We had some time with him and he had this to share with us. Check it out.
Rap, watch, unipe. Sina hisa nikaa ukicheki kladi au mradi. Busara ni za Mahatma Gandhi.
Naitwa Lexas. Apparently Lexas ni a twist of, well, jina kidogo. My actual name ni Nzolo Muthama. My English name ni Alex. So I kind of like twisted the letters ikama up na Lexas. Yeah, so sijui kama ni creative, but well, yes, that's when we were starting up, so tukajiita hivyo. Mtaa kwetu ni Machakos. Yeah, I've grown in Machakos for kutoka nizaliwe tu nimejua Macha. Nairobi ni errands ndogo ndogo za shule.
Washati wana campaign ni abstain caffeine. Tell me, what do you stand to gain wakati umeniweka mali hakuna love alafu me?
Yeah, nafanya poetry, the written kind of poetry. Nafanya performance pia. At the same time, nacheza instrument. Zitakuwa instruments in a short while. Tunacheza guitar, tuna learn piano and the rest of whatever we can learn. Yes, unajua msanii ni kuexperiment. Yeah. But well, poetry, because that's what I do at a large scale, yeah. Like na nilianza around 2016. I was in Form 3 then. But well, I tried kufanya art at some point around Form 1 hapo. That was in 2014, yeah. 2014 nilikuwa najaribu kurap with a guy, a friend of mine. Well, haikuwa very successful. So this is it. Budangu ni msanii. Yeah, so mtaani kwetu akona, let's niseme ni renowned kiplani kidogo. So alikuwa na ile zeal, alikuwa ananipush, man, you need to do something, you need to do something. Especially ka akicheki pia wenzangu, the guys wenye tulikuwa tunaanza na wao. Because I told you like nilikuwa na do so much. I was dancing at that point. A friend of mine, dancer, ameamua acha nitoe song. Jana akatoa song ikatembea, and then budangu ako like, see these guys wana dancing na wao. So meaning what they are doing you can do. So budangu akaanza kunipea recorder ananishow, yo, enda kwa ofisi juu hakuna mtu, just record yourself, do something. But then I wasn't quite sure. So I tried rapping for a while, from 1, from 2, haikuwa very steady. And then from 3, I can notice I can do something with words. Juu na feel siko very good with the tempo and flowing and kind of singing. Nika notice, kumbe kitu yangu maybe imekuanga ni poetry. So yeah, from around 2016, man, I started it, and then ndio sisi like 2018, we started it professionally. So these are so far. I have had a show inaitangwa Read My Lips. So I was doing it and it imekuwa a biggest highlight for me. To like kumanage kuita watu wa nyumbani na to perform na to share stage na to manage kushare the little experiences zenye tuko nazo mbele ya crowd. Imekuwa whole thing na ni kitu fulani imekuwa annual. So yeah, but coming of COVID, unajua COVID ili disrupt so many things, but we have been trying to do it. So yeah, I think my biggest highlight kama msanii ni hiyo show Read My Lips, like going back home na manage to give something to my people. Yeah, though see really big, but well, that's something we can do it. Then my most embarrassing one, man. Nimeenda kuperform mahali watu hawataki kusikiza poetry. So yeah, kwenda kuperform, apparently people are waiting for some play and I was more of a curtain raiser then. Then people hawakuwa wanataka kusikiza, watu wamekuja kuona play, so I was kind of booed. But then we did perform and then we were out. But well, ni usanii, lazima ikue juu chini. First of all, like me ni youth. Yeah. So you can notice like most of the youth sahi wana go through a lot. Wase wako depressed, wase wana feel wako enough and a lot. So for me, being young, first of all, not actually being a creative, like there's so much going on in terms of stresses and vitu zinakufinyilia. So like for me, 2020 was a year of reflection so much. I had to rethink of what I'm doing, kama ni worthwhile.
What exactly is my purpose kwa mahali niko, is like, kwa ka poet ama really as a youth kwa life sahi na kwa in a country like this? Like, what role do I play? What role do I play as someone who has gone to college? What role am I, like, totally, like, venye nimekushow, like, how am I giving back to my people? Like, nafanya chenye nimetumwa kufanya. So, like, 2020 was really something on reflection, really, really. Ilinisaidia sana. Actually, hapakuwa na pressure sana ya kuperform then. So you could, like, look at your script, kitu umeandika for a while, ulikuwa na so much to think about what you've written. So, like, haikuwa like sasa kuna ile rush ya kwenda kuperform anywhere. So you were like, okay, sasa kitu niko nayo, I have to rethink it. Ka napost mahali, kuna so much time kuevaluate, kuwrite, kurewrite, and then with time ukanurture something more. If it was your style, ukamanage kudevelop more, ukamanage kudo more and stuff, yeah.
Vaa crown this time ni ya thorns kukuonesha vitu Yesu alipita, alimdeny, of course, after cocktail. Na ekaya eka haya kwenye fikra.
Dream yangu as a child, like growing up, si nimekushow tumeishi Machakos for the longest time of my life. So my biggest dream was to come to Nairobi because every other person, hata tukiperform huko chuo, mafunky and everything, I kind of noticed like people from Nairobi or around the vicinity walikuwa na so much exposure yenye mi personally sikuwa nayo. And then there wasn't so much in terms of YouTube, in terms of material kukusaidia we kugrow as a person. So man, getting the material, yeah, was a problem. So like when I started in 2018, hadi sahii naweza notice like there's so much, not really much, but there's quite something in terms of online wasee kumanage kusource kitu wenye wanahitaji, inspirations. Ka wanamanage kuona kama experiences zao zina resonate na particular people, unaweza bend craft yako towards a particular direction, because then you could only find like one piece or two. Na hizo two haziwezi determine so much juu hao ni perspectives za watu wawili. Maybe the renowned ones, hao wengine hawana perspectives zao haziweko hapo. So I kind of feel in terms of having more content out there, I think the scene has had it. Yeah, so na feel ni important. And then kumekuwa na platforms mob zime emerge. Like I'm telling you, like from 2018, me personally nimemanage kuput up a platform. So ka ni mimi peke yangu and other people who wame come up in the short time, basi kaa wewe umemanage kuput up platforms, then I feel that is important in terms of kufika huko mashinani, wasee nyumbani wamanage kuunderstand what poetry is, how they can like express themselves and everything. Yeah, in terms of mentorship, man, nimemanage kuinteract na watu wengi, man. There are guys like Kim Chokera. There are guys like, I was talking to you about Slim Shaka. I was talking to you about watu wa nyumbani pia. Guys like Mick Junior nyumbani Machakos. Guys like Anse, Ranks. A whole squad yani. Unajua, like I've been learning from a lot. Juu, like, nyumbani kulikuwa na more of a platform ama a weekly thing tulikuwa tuna run, ilikuwa inaitwa Poetry Rush Hour. So like, hiyo ilinisaidia kuninurture to some point before ni move out kuja Nairobi and back. So yeah, so I've had so many guys nimeinteract nao. Wengine naweza kuwa wamenijenga like without knowledge, wengine ni tunatoshana nao, so with exchanging and sharing, kitu ika come up. There's a team we've been like, wasee wa campo, wasee wa college. Tumemanage kuinteract nao na tukashare, wanaitwa Rafinki. So we managed to come up with a book, inaitwa When We Speak. So the book ina consist of like around 28 authors. Maybe, like, I think 27 of them ni the first time wanakuwa published. So yeah, the book, part of Rafinki. Or Rafinki means from the word rafiki, so friend, and then the N is because of the ink. Yeah, so Rafinki comes up. So we managed to write a book and we have an event on the 11th of July. Nitakuwa stage. 11th of July, tutakuwa pale tunawakilisha. Tuko na the likes of kina Dofan watakuwa kwa stage, kina Kwikare watakuwa kwa stage. So like it's an amazing experience for us na tumanage kushare na wasee. Personally, yeah, I've been working on some projects as well. Nimekuwa nashughulikia, sijui ni vizuri niseme ama nisiseme, but well, nimekuwa nashughulikia some form of a project. Sitaki kuipea jina sahi. It was supposed to be dropping this August. Yeah, most probably. It's an album actually. Inaitwa Dreams za Tomorrow. So soonest you'll get to hear from me. But as well, nimekuwa na drop some few tracks infused na music.
Roga nisiroge, noga nisinoge, tuliroga hadi watoto mapasi, si hizo ni ndumba. Wagwan kidole ni cha gumba, nilisikia spoken word kwa mixtape ya rumba.
Yo, if you want to reach me on social media, Ni Lexas Mshairi. Lexas MSHAIRI, Mshairi. If you need of kitabu maybe, if you need of kuinteract per se, if una feel tunaweza share anything, buda utanipata tu huko. Lexas Mshairi on Facebook, YouTube, nini imebaki? Instagram, kuna place ingine. Huko kote mahali watu wanakuanga ndio tuko tu. Lexas Mshairi. Asanteni sana. Asanteni.
Yo, bro. Bro, niko na stuff ya kukushow. Yo, wacha niko na stuff ya kukushow. Okay, walisema waue before wa become. Tusha become. Hakuna mambo haram, ni simu zetu. Hashtag tubadilishe vile kunakaa. Speaking love kwa hizi mitaa vile inafaa. Mahali nimekaa ni juu ya Everest. Najaribu kubalance chi. Sandman anajaribu kuchanganya my vision, lakini nishapata sababu. Ile dhahabu imezikwa ndani ya upendo. Lakini mahali mwili wangu upo ni pa magendo. Binadamu wanapunguzwa tu nambari zimeandikwa kwa ngozi juu ya woga wa vitoa machozi. Unapata hawaoni mbele, hawa raia hawajui sheria, na kama basi si kikamili. Pili, nitarudia hili: utumwa huishi ndani ya akili, nje ni soko. Watu wazima na watoto wanapeana sehemu zao za uhuru zibadilishwe na sigara. Chimba deep kwa skull kama umelala, ndio uweze kubaini amri 40 za uongozi. Na kuna vile pia hao viongozi wanakaa masadist. Na ni ushuru yangu imewaeka pale, lakini washageuka walala heri. Na itawahusu kweli nikiwaambia ukweli, vile hii kukosa chakula daily huku ghetto inatupea fikra za kuwa macannibal. Na ni ukweli manze, niamini. Ni kwa nini maji inatumika kudecorate headquarter wakati watu wengine kona ingine wanakufa na kiu? Few wana survive, wanabaki kwa ring na demons zao. We niambie, ni aje utafurahia kusummon death na hujaishi? Kuishi kunahitaji kuachiliwa kwa ndoto. Ndoto imeshikwa captive na system, leaders wakihitaji procedures mingi mingi kufikia humanity. Hutu man. Nikitoka kwa hii state ya mtu, narudi nikiandika kitu. Tafsiri ya maneno ya Kimathi. Hawa viongozi wanatupora ardhi, akiba, na waliofaa kutulinda ndio wanaiba. Na sio mali tu, pia dignity ya wasichana wetu. Amandla awethu, Demoskratos, power to the people, sifa za uhuru. Mind ni barracks zimeshikilia Statue ya Liberty, gunfire tukiexchange na apathy, musical chords ndio gorilla kupiga ma warlords. Hoya Gestapo, karao, order haiko achieved na bullets kwa rifle. Yeah.